Hata kama hujaandikwa hapa, Biblia haiwezi kuandikwa mambo yote. Sasa kama wangeandika kila kitu isingetosha, nani angebeba? Labda lori sijui la tani ngapi, isingebebeka. Kwa hiyo ameandika baadhi ya mambo. Lakini hata we mwanamke unayetamani mume wa jirani yako au mume wa mtu mwingine, lazima leo utengeneze. Lazima leo tushughulike na hiyo roho inayoleta tamaa. Asili ya dhambi ni tamaa. Soma hii Biblia yako, kitabu cha Mwanzo. Asili ya dhambi, Shetani anaenda bustani ya Edeni, anawakuta watu wawili, Adamu na Hawa. Akaona kwa Adamu ni pagumu, hapaingiliki hapa. Akaangalia kwa Hawa, akaona kuna upenyo, kuna udhaifu huko hapa. Anaenda, matunda yote ya bustani Mungu alikuwa ameyatengeneza kwa ajili yao yote, na miti yote, kila kitu. Unajua, ndio maana tulipata neema. Mungu ametengeneza, ameumba vitu vingi, akatupa neema sisi mamlaka ya kutawala hivyo vitu. Sasa vitu vyote vilikuwa kwa ajili yao, lakini shetani alivyo na akili, anamfuata mwanamke, anamwambia wewe, hivi ndivyo Mungu alivyosema, matunda haya msile. He, Bwana asifiwe sana. Anamuonyesha tunda, anamtamanisha, anamwambia ukila hii utakuwa na akili kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ndiyo asili ya dhambi, tamaa. Ndio maana wanatheolojia wanatuambia tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kibaka anatamanishwa. Nilimsikia mtumishi wa Mungu Jumapili iliyopita alitoa mfano huo. Siku moja alinipigia simu, "E baba, njoo njoo njoo." Wapi? Phantom, watu wamekufa hapa. Nikatoka haraka nakimbia, wamekufa na nini? Alfajiri saa 12 basi limepata ajali la kampuni ya Wibonera, hapo limeanguka. Lakini jamaa mmoja mshikaji, yeye watu wanahangaika kuokoa watu, yeye anapita na laptop za watu, mikoba ya watu pale. Aliniita huyu mzee alikufa, naona hivi kwa macho pale katikati ya barabara. Petroli ilitoka wapi sijui. Nilimuona wakati wanampiga yuko kwenye mtaro, nikamuona wakati amekauka katikati ya barabara, amechoma moto amekauka kwa macho hivi pa. Yeye anaiba tamaa. Ameonyeshwa mikoba ya watu, anaona, anatamani, anaona nivute viwe vyangu hiki hivyo, hata kula hakula. Moto! Yani badala ya ule wa jehanamu yeye aliuanzia Phantom. Hapo Phantom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhara ya kutamani vitu vya watu visivyo vya kwako. Baya hatari. Kanisa tusipojiepusha na tamaa, jehanamu tutaenda. Lakini kabla ya jehanamu ni mateso hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wezi walioko magerezani ni kwa sababu walitamani vitu vya watu. Si ndio hivyo wapendwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikiwapa shuhuda nyingi hatutafika huko tunakotaka kufika. Hamjawahi kusikia watu wamefumaniwa? Nyie hamjawahi kusikia? Huyu amefumaniwa na mke wa mtu. Nimeshasikia na wengine kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwahi kuwapa ushuhuda nikiwa kijiji kinaitwa Motomoto, Urambo, ndiko nilisomea shule ya msingi. Kuna jamaa mmoja akaenda kwa mke wa binamu yangu. Kamdada tu kanapendeza machoni. Wenye tamamu nisikilize vizuri. Yesu anawapenda. Ndio maana amekuleta hapa leo ili akutengeneze, ili usipotii ufe vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule jamaa, wadada wengi leo hii hata tukihesabu mabinti si wengi kuliko vijana. Sasa mnajifanya mko rohoni. Rudini mwilini mnisikilize. Ili tuelewane vizuri. Sawa, tukimaliza utaingia rohoni. Umtafute Bwana. Hata hapa kanisani mabinti si wengi kuliko vijana. Kuna sababu gani ya kwenda kumtamani mke wa mtu? Eti. Yaani mabinti wote ambao hawajaolewa wabaya. Ila huyo mke wa mtu ndiye mzuri kuliko hao wote. Unaona inaingia akilini? Si ushetani ulio wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jamaa akampenda mke wa binamu yangu. Akaenda.
Sasa Mungu naye hamfichi mnafiki. Dhambi unafanya kwa siri, lakini Bwana alisema hakuna kilichowekwa chini ambacho hakitawekwa juu, hakuna ambacho kimefichwa hakitafunuliwa. Ameenda kwa siri, unajua wanaangalia, anaangalia huku na huku, anaona hamna mtu anamuona, huyo huyo huyo. Watu wanasema hata mti ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaona, shetani ana akili nyingi, kokote unakoenda anakuangalia. Sasa yeye huyo huyo anayekushawishi fanya, huyo huyo ndiye anayeshawishi watu, ameenda ameenda, mfateni ili uzalilike. Na hasa ukiwa mteule wa Mungu, nakwambia utazalilika haraka, utazalilika haraka mno. Wako na watumishi wa Mungu wajinga, wajinga. Sio mimi nasema wajinga, Biblia inasema wajinga. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua, unaweza ukasema hivi, mchungaji anasema nini? Nasema kile Roho amenituma nikwambie, ili utengeneze upate wokovu wa kweli, ili baraka za Mungu alizokuandalia zikujie, laana, mikosi, fedhea na aibu ziondoke kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Twende haraka.
Timotheo wa pili.
Ehe. Sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9.
Neno la Bwana linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ehe.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wana mfano wa utauwa, wanyenyekevu. Unajua kuna watu hata tembea yao tu unaweza ukafikiri huyu ni mtakatifu na Roho wa Mungu yuko ndani yake. Kumbe ukimfungua ndani ya moyo, mshenzi wa tabia, hastahili tabia za watu wa siku za mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hatuwezi kusoma Biblia yote leo, lakini Mungu anatupenda.
Amina.
Mungu analipenda kanisa.
Amen.
Ndio maana anatujulisha haya ili tuchukue tahadhari, tujilinde na watu hawa. Wako watumishi wanakwenda kwenye nyumba za watu. Bwana asifiwe. Amina.
Amen.
Karibu mtumishi. Anakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wamama wa siku hizi wengine, sio wote, wengine hawana adabu. Nikisema hawana adabu tunaelewana? Hawana adabu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu baba, karibu, karibu, karibu. Kweli baba anaingia pale ndani. Baba anafika anakaa ndani. Pengine mama yuko peke yake. Niliwahi kuwapa ushuhuda mimi, iliwahi kunitokea. Hizi huduma hizi, msione siendagi kwenye nyumba za watu, usishangae. Ni namna pia ya kujilinda. Nimealikwa nikaenda, mama amenibembeleza kabisa. Kumbe Mungu anataka kunifundisha kitu. Watu wa Mungu, nimefanya huduma usiku, wameniandalia hoteli nzuri nikalala. Mama ananibembeleza, baba, naomba uje, natamani ulale hapa kwetu. Mimi najua yuko na familia yake. Naenda namkuta mama yuko peke yake. Peke yake, anaishi peke yake. Saa 5 za usiku na ni mbali. Wamenipeleka hapo watu wa Mungu, wameniacha na gari yao wakaenda. Hakuna usafiri wowote tena hapo. Naenda nakuta mama yuko peke yake. Anaishi peke yake nyumba ile kubwa. Mume hayupo, yuko nje ya nchi. Mama ananikaribisha, karibu baba, asante. Karibu uoge kwanza. Amenipeleka nikaoge.
Sasa chumba hicho nipeleka kuoga, naona nguo za ndani za wale wamama. Hii leo nayo mbona ni mpya nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba kubwa, ina maana hii nyumba haina choo cha familia au cha watu wengine. Haya, hivyo vyumba vyote hakuna chumba ambacho naweza nikanani huko mpaka nije huko. Ngoja nione. Kuishi kwingi kuona mengi. Tembea uone. Si ndio wanasema Watanzania? Nikakaribishwa, nikaingia bafuni, nikaoga, nikatoka. Nimerudi, chakula baba, sawa. Nisha kulaga siku nyingi nimeshiba. Tukaomba tuombe. Yule mama amevaa alivyokuwa amependa yeye tu. Sasa tunaomba, pepo wamepanda. Unaweza kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko peke yangu. Lakini ninamshukuru Mungu, aliweka roho wa Mungu ndani yangu. Nikajua tu huu ni mpango wa shetani ili kuiteka nafsi yangu. Nikitekwa tu nafsi yangu, huduma imefia hapo. Leo nisingekuwa mbele yako hapa. Yaani hata sadaka nilizokuwa nimepewa ningezihonga. Bwana asifiwe. Sijui mnaelewa ninachosema au mnapenda story tu? Maana kuna watu wanapenda hadithi. Nikiwa hapo naomba, nasikia nje kuna wachawi watatu wamekuja. Sasa Mungu nakushukuru. Yaani ningetenda dhambi tu yale tayari hapo. Yalikuwa yananidaka hapo hapo. Hapo hapo. Mungu akanitia nguvu wapendwa, nikapambana. Pepo toka toka kama walivyokuwa wanasema watumishi wa Mungu. Mwisho wa siku kakaa sawa. Kakaa sawa sawa. Na sijali, unajua ngoja nikwambie, tamani mbaya. Mimi nilikuwa najifunza. Watumishi wa Mungu wako watu nimeshuhudia wameshindwa kuilinda imani kwa sababu ya tamaa. Tamaa za macho, tamaa za mwili. Wakaanguka katika dhambi. Madhara nitakwambia hapa, nisikilize tu vizuri. Kichwa chetu cha somo ni madhara ya kutamani kitu cha jirani yako. Sawa? Wakashindwa, lakini mimi nawaza. Nilikuwa najiuliza mwenyewe, nikauliza na wengine. Hoja kama ni mwanamke kutembea amevaa vibaya uchi, ndio umtamani. Mbona wazungu hamuonagi? Si anamtamani mwanamke mwenzake. Yapo haya. Sasa kama kweli mimi siamini kama humu kanisani kuna mtu mjinga wa namna hiyo. Siamini. Lakini kama upo kweli, kweli anapita tu mtu kama mama mchungaji anaenda zake hivi, wewe mdada mwenzie unamtamani. Aisee, leo tunashughulika na wewe. Hatukuachi salama. Hatukuachi salama. Hatukuachi. Sio hatukuachi salama kwa sababu utakuwa umemtamani mke wangu. Hatukuachi salama kwa sababu shetani yuko ndani yako.
Amen.
Tunashughulika na huyo shetani. Unajua Petro alipokuwa anamshauri Yesu tusiende huko. Si unaona Yesu aligeuka, tusiende Yerusalemu. Wamekosa kosa juzi. Akamwambia toka nyuma yangu shetani. Kwa nini? Maana wewe ni kikwazo kwangu. Alikuwa anamkemea Petro. Alikemea shetani aliyemwingia Petro. Na shetani alipomtoka, si unaona Petro anaachiwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutashughulika na hizo roho leo.
Amen.
Ziwe ndani ya kanisa, nje ya kanisa, tutashughulika nazo.
Amen.
Soma Warumi 1:26-32. Anasemaje?
Warumi 1:26 neno la Bwana linasema, hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu,
Ehe. Hao watu wajinga akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Twende.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Tunaongea hapa na watu wazima wana akili timamu. Anaposoma si mnaelewa? Sitaki kusemea. Twende.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia vizuri? Wakapata malipo ya upotevu wao. Yaani sio hivyo tu. Hakuna mwanaume majinga kama ni mume wako naye anafanyaga hivyo. Siku Mungu si ametuumba hivi tulivyo. Si kila kiungo kina kazi yake. Hivi naongea na watu wazima.
Amen.
Hakuna wanaume wajinga na wanawake wajinga hawapo. Yaani unaona mume wako pepo alishaingia huko ndani amefurika. Anaanza kubadilisha matumizi yale ya asili, na wewe umetulia tu kama bata. Mliwahi kuona mapenzi ya bata?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mko rohoni, mko mwilini. Mliwahi kuona bata wanapofanya mapenzi? Na wewe unakuwa kama bata jinga mwanamke. Kwa nini usikatae? Kwa nini usimuulize wewe haya mambo umeyatoa wapi?
Kabisa.
Kwa nini usimkemee? Kama bata unabinuka tu. Tunashughulika na wewe kama humo.
Amen.
Maana ni roho chafu iko ndani yako. Chafu. Mwili ni hekalu la Mungu ujue. Yaani Bwana ameutengeneza mwili kwa gharama. Alafu wewe unakuja unalindaji si tu ile hekalu. Lazima tushughulike na wewe.
Amen.